Kwa nini tunapiga magoti mbele ya Ekaristi Takatifu? Ni kwa sababu tunaamini kwamba Yesu yumo ndani ya, sio ndani ya tabernakulo, ndani ya, kwa sababu ndani ya tabernakulo kuna Ekaristi Takatifu, na ndani ya Ekaristi Takatifu Yesu mwenyewe yumo kwa uhalisia wake, sio kwa maumbo tu, kwa uhalisia wake Yesu yumo ndani yake. Mnakumbuka miaka michache iliyopita kulitokea tukio baya sana la kuinajisi Ekaristi Takatifu katika parokia ya Modeko. Tabernakulo ilibomolewa ikavunjwa, wakamwaga mwaga hostia takatifu, wakaiba zile siborio. Nilipoitwa kwenda kuangalia, nikakuta hapo chini ya tabernakulo ambayo imevunjwa, imebomolewa, wakina mama kama watatu wanne wamelala chini, yani hawajiwezi, yani kama utafikiri wamezirai kabisa. Yani badala ya kuangalia tabernakulo iliyobomolewa, nikawa nawaangalia wale kina mama na nikashangaa. Lakini sikushangaa kwa sababu hawa kina mama walikuwa wamekuwa hopeless, walikuwa yani ni kama yani wamekata tamaa kwamba sasa wamemuiba Bwana wao ambaye ndiyo matumaini yao. Hilo tendo lilinifanya niwe na tafakari nzito zaidi kuliko ile niliyokuwa nayo. Wanagaagaa chini ya tabernakulo, naonyesha hapa lakini sio hii, ni kule Modeko. Wanagaagaa chini ya tabernakulo ambayo imebomolewa, hostia zimemwagwa chini, siborio zimeibiwa. Ni tendo la imani kubwa sana. Hawa kina mama wasingegaagaa pale chini. Ni kwa sababu ya imani walio nayo kwa Ekaristi Takatifu kwamba Yesu yumo ndani yake. Hivyo Ekaristi Takatifu ni fumbo la kuliamini, kama alivyosema Baba Mtakatifu marehemu Benedikto wa 16 kwamba Ekaristi Takatifu ni fumbo la kuliamini, ni fumbo la kuliadhimisha na ni fumbo la kuliishi. Tunajikumbusha juu ya imani yetu katika uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi Takatifu.